Safari ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kisiasa mwaka mpya imeng'oa nanga katika kaunti ya Mombasa alikokuwa na kikao maalum na viongozi waliochaguliwa chini ya muungano wa Azimio One Kenya. Ziara yake hapa ililenga kupigia debe Azimio, akisisitiza kuwa muungano wa Azimio uko imara.
Azimio haisambaratiki, Azimio haikufi, Azimio iko live and going and iko strong.
Ni msimamo ambao umeungwa mkono na viongozi wa kaunti hii walioeleza kuwa hawababaishwi na mawimbi ya kisiasa, hasa wakati huu ambapo baadhi ya vyama vimekuwa vikibadilisha msimamo na kuunga mkono serikali ya Ruto.
Kwa hivyo baba, tukuhakikishia kwamba sisi hatutayumbayumba, kwa sababu twajua msimamo wako kutoka ulipopigania vyama vingi.
Na nina uhakika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir tutafanya vizuri zaidi ya pale tulipoachiwa na Mheshimiwa Joho.
Itakuwa si jukumu la gavana peke yake kuwa ni kioo bora kwa uongozi wa ODM. Itakuwa ni sawa sawa kuanzia wabunge wetu na wao wakienda katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, wawe ni kioo bora ya kuwa katika wabunge wenye kufani hao.
Raila pia alichukua nafasi hii kumkosoa waziri wa ulinzi Aden Duale kwa matamshi yake mwezi jana kuwa Sheikh Juma Ngao alikuwa kibaraka wa serikali iliyopita.
Tunaonya Bwana Duale, wachana na Juma Ngao. Juma Ngao anasema maneno ya ukweli, yale ambayo yamefanyika, dhuluma ambayo imetendeka kwa muda mrefu dhidi ya Waislamu.
Nakupa notice, wewe sio kiongozi wa Kiislamu kama mwongozi Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Matiang'i na Kibicho. Hawa ni Waislamu. Hiyo ndio shida ya Waislamu. Sasa naomba mabalozi wa Kenya, Duale hajui shida ya Waislamu. Waislamu viongozi wake ni maimamu na maustadhi.
Vilevile amemkosoa Rais William Ruto na naibu wake kwa anavyotumia mikutano ya kidini kuendeleza ajenda za kisiasa.
Tumesema kanisa ni pahali ya kuomba, na wakimaliza kuomba watoke nje waende ongee na wananchi mambo ya siasa huko nje.
Mwanzoni mwa mwaka huu, Rais William Ruto alizuru kaunti ya Mombasa na kualika viongozi wa kaunti hiyo kushirikiana naye kuhudumia Wakenya. Raila ameunga mkono hatua hiyo, lakini amewaonya viongozi hao kuwa kupata msaada wa serikali kuu ni haki yao ya kikatiba na hawapaswi kusurutishwa kubadili msimamo wao kisiasa.
Kuanzia leo ukiona gavana yeyote ya Azimio akienda katika mkutano ya rais, usiseme ya kwamba amedefect. Azimio sasa inasambaratika.
Kuhusu mwelekeo wake wa kisiasa,
Kuna njia, kuna njia, na hivi karibuni mimi nitaongea, nitaambia nyinyi ile njia tutafuata.
David Kagina, K24.